Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize kupitia akaunti yake ya Instagram bado anazidi kuonesha kwamba anafurahia sana nafasi ya yeye kuwa single. Anafurahia sana, anafurahia sana, anafurahia sana kupata nafasi ya yeye kuwa single kwa sababu anadai kiukweli mahusiano yanatesa. Anadai mahusiano yanaumiza, mahusiano hayana utu. Ndio maana hata Kajala Masanja pia naye anadai kwamba mahusiano ni pasua kichwa. So Harmonize analia, aliyekuwa mwanamke wake pia analia. Kajala anadai kwamba ni bora ajipende mwenyewe na alama yake. Ajipende mwenyewe na saini yake. So anadai aone kama watadumu na wataendana kimatendo pamoja na kila kitu. Naona bwana. Lakini pia kwa Harmonize naye anasema aisee, mimi kuwa single na enjoy. Kuwa single na enjoy. Lava Lava anakuambia bora uwe single una enjoy. So sasa hivi watu wanavyoonekana ni kwamba wafagili mapenzi kwa sababu mapenzi yanawatesa. Wafagili mapenzi kwa sababu mapenzi ni pasua kichwa, mapenzi ni hatari, mapenzi ni moto. Sasa kitu ambacho hapa bwana kimefanyika, Harmonize ameweza kuposti video kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ilikuwa ni kipindi cha jioni ya leo kutoka pale EFM, ambapo hapa namuona kuna jamaa alikuwa anasema kwamba kiukweli ukipata nafasi ya kuwa single natakiwa umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mapenzi yanaumiza sana. Ukipata nafasi ya kuwa single mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mapenzi yanaumiza sana. Anasema hivi.
Yanatesa sana. Mapenzi yanatesa sana. Ikifika mahali ukipata bahati ya kuwa single, usiichezee.
Yeah?
Mapenzi yanatesa sana.
Yanatesa sana. Ukibarikiwa kuwa single,
Ukipata bahati ya kuwa
So
mapenzi yanatesa.
ndo hivyo, anasema mapenzi yanatesa sana.
Mapenzi yanatesa sana. Ikifika mahali ukipata bahati ya kuwa single, usiichezee.
Yeah?
Mapenzi yanatesa sana.
Yanatesa sana. Ukibarikiwa kuwa single,
Ukipata bahati ya kuwa single, usiichezee.
mshukuru Mungu.
Yaani uenjoy usingogelo na usingo boy.
Enjoy.
Mm.
Watu wanaumia.
Mm.
Watu wanateseka kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo ukipata bahati ya kuwa single, usichezee. Si kitu ambacho kila mtu anakipata.
Mm.
Wengine wako kwenye mahusiano ya kulia kila siku, wako kwenye mahusiano kila siku ya kuweweseka.
Mm. Na kutoka hawawezi
Wewe uliye single, kutoka hawawezi. Unaambia mtu si utoke, hawezi kutoka kwa sababu tayari ameshazama mle ndani. Kwa hiyo sisi wachache ambao tumepata bahati ya kuwa single kidogo na vitenda vidogo vidogo navyo pia tunapata, sio nafasi ya kuichezea hii,
ya kuwa single kidogo. Single kwa mbali.
Single ni bahati kabisa eh?
ni bahati.
But love is a beautiful thing if umepata mtu ambaye kweli mwapendana. Mapenzi yapo.
Eh, yapo bado.
Yeah, bado yapo mapenzi.
Jioni ya leo.
Sasa Harmonize baada ya kuona hiyo clip akaja akaposti. Naona hapa comment za waja ni nyingi kweli kweli, kwa sababu kwamba mimi ndo maana naitamani sana hiyo nafasi, maana sio kwa kukonda huko aisee. Akaja akasema kumbe Tanzania wanasemaga ukweli, wasema ukweli bado hapo bwana. Kwa sababu kwamba si utoke kama unaona haupo na furaha. Kwa sababu kwamba wewe mimi kabisa nimekonda kama sindano, lakini ipo siku tu. Kwa sababu kwamba jamani nimecheka kama mazuri. Kwa sababu kwamba ndo najiandaa hiyo, najiandaa hivyo, mguu mmoja uko nje mwingine ndani. Huyu akaja akasema tupo mam, tena tumejaa tele. Kwa sababu kwamba yani na nikitoka sirudi tena nyuma, nitakuwa busy kutafuta kanisa. Huyu akaja akasema pole na hongera sana kwa kucheka, ila mimi nimefunguka. Mwingine pia akaja akasema usitoke, hakikisha kweli kama umeshindwa. Anasema jaribu tena, angalia upande wako kama unafanya sawa kwake. Hakikisha kama unatoka basi iwe hutojutia kwa sababu ya kuwa single kunataka utayari. Anasema kama ilivyo kwenye kuingia kwenye ndoa. Usije ukatoka ukataka tena kurudi, kwa sababu ukirudi utateseka mara mbili yake, alafu hutaweza kutoka tena, na unaweza kutaka kurudi ikawa nafasi hamna tena. Jiandae kiakili, kihisia na kimwili. Kuwa single kunataka uwe kamanda. Anasema mimi niko huku kwenye huo usingo na nishawahi kuolewa pia. Vote vyote na vijua. Yakaja akasema maisha anataka msimamo, la sivyo utajikuta umevurugukiwa, baadaye unaanza kuwa cha pombe na cha wote. Anasema mshirikishe sana Mungu pia kabla hujatoka kwenye mahusiano yako. Kwa sababu kwamba hakuna mtu single mwenye furaha, wanateseka sana na upweke. Yakaja akasema kwamba labda uliyemuona, lakini sio masingo wachakalikaji ndugu yangu. Yakaja akasema nani kakuambia, labda ukiwa huna issue za kufanya na huna pesa ya kujihudumia kwa kila utakacho. Yakaja akasema kwamba utachakalika na kuwa happy, kuchakalika na kuwa happy ni vitu viwili tofauti jamani. Yakaja akasema usilazimishe kitu ambacho masingo mother hatuna na hatukitarajii kuwepo. Anasema kuna watu akili zao eti lazima uwe na mahusiano na mwanaume ndo maisha utaishi. Kwa sababu kwamba sometimes to be single is healthy. Kwamba bwana sometimes kuwa single ni afya. Akaja akasema kabisa very true. Kwa sababu kwamba jana kama jana umefanya seksi isiyo salama na ulikuwa hutambui status ya mwenza wako, kimbilia hospitali yoyote iliyo itakayo hudumia inayotoa huduma ya CTS, upatiwe PEP kabla ya masaa 72 kuua virusi. Sambaza elimu hii. Okay. Mwingine akaja akasema not right. Mpango wa Mwenyezi Mungu wa kuleta mahusiano baina ya jinsia mbili ni mpango sahihi kabisa, na kila mmoja awe na furaha na amani na kuthamini uwepo wa mwingine katika maisha. Upweke sio bahati, na kama mmeachana ni vile kuna shida. Ukiona una raha katika mahusiano, huwezi kupenda usingo kamwe. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.